Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku ya hii leo ni pamoja na serikali ya Tanzania yaridhia kuanza kutumika kwa hati fungani. Bunge la Uingereza lageuka ulingo wa mapambano. Na hapo baadaye katika michezo, nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na Barcelona kutwa na kesi ya kujibu dhidi ya udhalilishaji. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliokuandalia katika uchambuzi yakinifu wa matukio na taarifa zetu kwa siku ya hii leo. Atakaye kuongozea gurudumu hili kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia nchini Tanzania. Serikali imeridhia kuanza kutumika kwa hati fungani kuanzia ngazi ya serikali za mitaa na taasisi hapa nchini, ikiwa ni njia mbadala ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo hapa nchini. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango amesema hayo hii leo jijini Tanga kwenye hafla ya uzinduzi wa hati fungani ya kijani ya miundombinu ya maji Tanga yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 50.
Fedha za misaada zimekauka na wenzetu wana shida. Fedha za mikopo masharti yake magumu kila siku. Kwa hiyo hii ndiyo sasa njia ya kwenda. Kamati ya Kitaifa ya Wadau Ukuzaji wa Hati Fungani kwa taasisi za serikali, kwa Kidigo inaitwa National Municipal, iliundwa. Wizara ya Fedha nayo ikaunda timu ya kitaifa ya uwezeshaji, kwa Kibondei National Facilitation Team, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini niwapongeze sana Wanatanga kwa kuwa namba moja kuanzisha na kutumia utaratibu wa hati fungani.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameipongeza mamlaka ya jijini Tanga kwa kufanikisha uzinduzi wa hati fungani.
Tatizo si kuwa na mtendaji, lakini anafanya nini? Niliwahi kuja hapa Tanga UWASA nikawaambia moja ya mamlaka inayofanya kazi nzuri ni Tanga UWASA. Lazima tuhangaike, tufanye kazi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kwa kweli nitumie nafasi hii kuipongeza bodi ya Tanga UWASA. Pamoja hili jambo wamelianzisha, jambo ambalo linatakiwa kujifunza kwa mamlaka zingine. Wamekuwa wasumbufu, nitumie lugha kihelehele, kuhakikisha hili jambo lazima lifanikiwe.
Na sasa tugeukie mbivu na mbichi waandishi wa habari kuhusu safari za mkuu wa nchi. Waandishi wa habari wametakiwa kupima faida ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia mtiririko wa takwimu za miradi ya uwekezaji nchini na kufanya upembuzi ili kujua kama zina faida ama hasara. Hayo yamesemwa hii leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo wakati wa mkutano na wahariri wa vyombo vya habari. Profesa Mkumbo amesema kuwa ziara ya Rais Daktari Samia imeinua sekta za miradi kwa kipindi cha Oktoba Disemba mwaka 2022 ambapo jumla ya miradi 58 ilisajiliwa, na katika kipindi cha Oktoba Disemba mwaka uliopita jumla ya miradi 213 ilisajiliwa. Aidha, Profesa Mkumbo amesema kuwa katika sekta ya ajira, ziara ya Daktari Samia imesaidia kuamsha sekta ya ajira kutoka kipindi cha Oktoba Disemba mwaka 2022. Miradi ilikuwa ina uwezo wa kuajiri watu 10,216, lakini katika kipindi cha Oktoba Disemba mwaka uliopita miradi inaweza kuajiri watu 18,390. Na sasa tusafiri hadi nchini Uingereza. Vurugu zimezuka katika bunge la Uingereza mara baada ya wabunge kadhaa kutoka nje wakati wakijaribu kupiga kura ya kupitisha azimio la usitishaji mapigano katika ukanda wa Gaza. Mjadala uligeuka vurugu baada ya wabunge wa chama kinachotawala Conservatives na wanachama wa upinzani cha Scottish National Party SNP kumshutumu spika wa baraza la wawakilishi Lindsay Hoyle kwa kukiuka utaratibu wa kibunge. Lakini chama kikuu cha upinzani Labour kiliwasilisha aina nyingine ya hoja hiyo inayotaka kusitishwa mapigano kwa sababu za kibinadamu bila kutaja adhabu ya jumla. Hata hivyo, maazimio yote hayo ya siku ya Jumatano Februari 21 yalikuwa ya kisiasa zaidi kuliko ya kimaamuzi kutokana na kutokuwa na ulazima wa serikali kuyatekeleza. Na sasa safari igeukie nchini China. Mwenyekiti wa kamati ya masuala ya China kwenye baraza la wawakilishi nchini Marekani, Mike Gallagher, Amesema kuwa bunge la taifa hilo linaunga mkono kwa dhati Taiwan. Carragher ambaye ni mkosoaji mkubwa wa China amesema hayo alipoongoza ujumbe wa wabunge watano waliokutana na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen na makamu wa rais Lai Ching-te. Amesema kuwa anadhani Marekani ina jukumu la kukabiliana na kitisho kilichopo dhidi ya Taiwan, huku akiionya China dhidi ya kuivamia kisiwa hicho, akisema hatua hiyo itakuwa ni upuuzi wa hali ya juu. Carragher ameongeza kuwa wana jukumu la kuelewa kitisho hicho na kutafuta njia zinazoweza kwa kuhusisha vyama vyote viwili nchini Marekani kukabiliana nacho ili kupata amani ya kisiwa hicho. Na sasa tuelekee nchini Burundi. Takriban wakimbizi 96 wa Burundi ambao wengi wao walikimbilia nchini Rwanda mwaka 2015 kutokana na kukosekana kwa utulivu wa kisiasa wamerejeshwa makwao. Kiongozi wa kambi ya wakimbizi ya Mahamas Andres Vuganeza amesema kuwa kundi hilo linajumuisha watu 78 kutoka kambi hiyo na wengine kutoka Kigali, mji mkuu wa Rwanda, walikabidhiwa kwa mamlaka ya Burundi kwenye mpaka wa Rwanda na Burundi huko Nemba. Vuganeza amesema kuwa pamoja na Burundi kufunga mpaka wake na Rwanda mwezi Januari, ikiwa ni jibu kwa madai ya kwamba Rwanda imeliunga mkono kundi lake la waasi la Red Tabara, haikuathiri urejeshwaji wa wakimbizi hao. Urejeshaji wa wakimbizi hao uliwezeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Na sasa tutamatishe mkusanyiko wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya FC Barcelona Dani Alves amehukumiwa kifungo cha miaka 4 na miezi 6 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumnyanyasa kingono mwanamke mmoja katika klabu ya usiku ya Barcelona mwaka 2022. Uamuzi huo umefanywa na mahakama kuu nchini Uhispania, huku ukimwamuru nyota huyo wa zamani wa soka kulipa kiasi cha euro 150,000 sawa na dola 162,000 kama fidia kwa mwathirika wa kadhia hiyo. Aidha, mahakama hiyo imempiga marufuku Alves kumkaribia mwathirika huyo nyumbani au mahala pa kazi na kutokuwa na mawasiliano naye kwa njia yoyote kwa muda wa miaka 9. Katika hatua nyingine, nyota huyo amepinga hukumu hiyo huku akidai kuwa makubaliano yalifanyika baina yake na mwathirika, huku mawakili wakisema kuwa anayo nafasi ya kukata rufaa. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Dennis Samora. Uwe na wakati mwema.